Lastborn, habari yako?
Fresh kwema?
Kwema kabisa.
Fresh kabisa BF.
Habari za Jangwani? Jangwani inaonekana haiko shwari kaka.
Jangwani ni shwari na atakaye aje. Wewe ndo unaiona haiko shwari, lakini sisi wana Yanga, wanachama klabu ya Yanga, Jangwani ni shwari na atakaye aje.
Asubuhi tulivyoamka tumekutana na picha zina trendi za, bila shaka umeiona, mzee mmoja hivi kavaa kofia amechili fulani kala pozi moja matata sana. Tukafuatilia jina lake, tukapata anaitwa mzee nani?
Magoma.
Magoma.
Hata mimi nimeona pia kama wewe ulivyoona, lakini hili jambo linafikirisha sana. Hawa wazee siku zote walikuwepo wapi? Hiyo kesi siku zote ilikuwepo wapi? Tujaona waandishi wa habari mkiripoti, na ni kina nani hao wako against Engineer Hersi? Hao ni wazee ambao wamekaa kwenye klabu ya Yanga zaidi ya miaka 80 plus. Lakini Engineer Hersi ndo amekuja kutupa mafanikio makubwa kwenye klabu ya Yanga. Tumeshinda makombe, tumefika mbali mashindano ya kimataifa kwa sababu ya Engineer Hersi. Anatokea mshomvi mmoja huko ameshiba viazi anakuja kumkataa Engineer Hersi. Tunaheshimu maamuzi ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Tunaheshimu kilichoamuliwa, lakini sisi tunajua shughuli zote za mpira zinaamuliwa kimpira mpira. Ingekuwa imekuwa financed kutoka FIFA kwenye zile kamati ndogo ndogo judicial review za kimipira sawa, lakini kesi ya mpira inaamuliwa mahakama ya Kisutu, inafikirisha. Na sisi wana Yanga hatuko tayari kumpoteza Engineer Hersi kabisa kabisa. Nimeona pia huyo mzee unayemwongelea amefanyiwa mahojiano na kituo fulani cha habari, anasema yeye yuko upande wa engineer, ana shida na wadhamini. Sasa inafikirisha kwa sababu hao ni wanachama wanadili kuhusu wadhamini. Huwezi ukaiongelea Young Africans ukatenganisha na wadhamini. Msimu huu kwenye AGM, Annual General Meeting ya klabu ya Yanga, inaonyesha wanachama wamekusanya milioni 600, au wadhamini ambao wazee wanawapinga over billions of money, zaidi ya billions 10 wameweka wadhamini. Sasa ukiwakataa hakuna Yanga, na ni wazee ambao hata ukiwaambia wamsajili Nkane hawawezi, Mauya hawawezi. Sasa wataweza vitu vikubwa kama kina Pacome Zouzoua, kina Chama.
Na ndio hicho ambacho nyewe wananchi mnakihofia kumpoteza Rais Engineer Hersi Said.
Sasa sisi wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga tunataka hela Yanga, tunataka furaha, hatutaki kurudi kwenye Yanga ya bakuli.
Hamtaki kurudi tena nyuma kule.
Kwa hiyo nadhani hao wazee tunasemaga kijiji ya kikosi wazee, lakini wazee wana behave vipi? Wewe mwenyewe unajua watu umri ukienda haupaswi kuwasikiliza. Unajua serikali hawakuwa wajinga kusema ukifikisha miaka 60 staafu. Walikuwa wanamaanisha kwamba kuna akili kuchoka. Sisi tunawaheshimu kwa makamu yao, ndio maana tukishinda mataji unaona engineer anakuja kuwakabidhi. Na wazee tunaowatambua klabu ya Yanga ni jopo la kina Mzee Mpili, hao wazee wengine wanatokea wapi? Haiwezekani wewe ukajiita mzee wa Yanga kwenye chokochoko zote za klabu hii ndio unaonekana. Sijui Quality Group na kipindi kile cha Manji ameonekana, ya kina Imani Madege ameonekana. Yaani kwa nini wewe unakuwa mzee wa klabu lakini unakuja kuonekana kwenye vita vita vuta nikuvute? Kwa nadhani ni jambo ambalo linafikirisha, lakini president wa Yanga tuna imani naye, na tunawaambia hao maadui wanaomkatisha tamaa aachane nao, zimu ilikujualo alikuli likakuisha. Kwa nadhani hao wanahangaika hangaika, lakini kuruka ruka kwa marage ndo kuiva kwake, ndugu yangu.
Pengine unafikiri nini hasa ambacho kinamsukuma ama kimemsukuma mzee Magoma kufanya hiki ambacho amekifanya? Anaonekana kama anahitaji kutetea maslahi ya yani wanachama.
Ndio maana nakwambia hii issue ni a broad concept. Unaweza ukaona kwenye real sense ya kawaida ukamuona ni mzee Magoma, lakini nyuma ya mzee Magoma kuna maadui ambao wanataka kumrudisha Engineer Hersi miguu miwili nyuma. Na sisi wa mashabiki wa Yanga hatutawataka. Haijalishi ni yeye mwenyewe na akili zake Magoma anatutetea wanachama kwa kipi. Yaani hauwezi ukasema eti tunawakataa wadhamini wakati wanachama wenyewe milioni 600 tumetafuta kwa udi na uvumba na kampeni za kutosha. Wadhamini tu wamekuja wameweka mkono wao. Kwa nadhani yeye na wanaomtuma kama ni yeye mwenyewe, hii ni klabu ya watu, ni klabu ambayo ukiigusa umegusa maisha ya Watanzania wengi. Kwa hiyo nadhani sisi tunaliacha kwa mwanasheria, tunaheshimu mahakama ilichoamua, lakini sisi tunajua mpira haupo kule.
Unafikiri Lastborn, kama inatokea ni kweli Magoma anatumwa, unafikiri anatumwa na kina nani sasa?
Ni swali gumu unaloniuliza na mimi namjua hata Magoma mwenyewe nimemjua kwenye hii sakata jana, sikudhani kama alikuwa anahusika, na nimekuja kuambiwa anahusika baadaye kabisa.
Sasa unajuaje kama anatumwa?
Sasa ndio maana nakwambia wewe mwenyewe kutokana na swali lako uliloniuliza, ikiwaje? Sasa ikitokea, sio kwamba ikitokea, mahakama si imeshaamuru kweli haimtambui Engineer Hersi na wenzie. Sisi tunachojua issue zote za mpira zinatoka TFF kwenye judicial review. Na kingine nimesikia mahakama inaitambua katiba ya Yanga 2011. Sasa Yanga katiba constitution imefanywa amendment mara nyingi. Amendment ya mwisho ni ile 2021.
Kama mahakama haina ile katiba, ikifika ina maana automatically ile kesi inakufa. Mtu anagoshi mpaka mihuri ya viongozi. Sasa hii inafikirisha, sio tu mimi, nadhani hii mic imepeleka kwa mashabiki wengi wa Young Africans. Hakuna hata mmoja ameenda against Engineer Hersi. Sasa siku zote wengi wape, kizuri cha jiuza kibaya chajitembeza.
LASTBORN, unafikiri nini sasa kifanyike ili kuondoa sintofahamu ama hii mijadala? Pengine anaweza akatokea shabiki mwingine naye akaenda kufungua kesi nyingine kutoka katika klabu hii kongwe kabisa nchini Tanzania. Unafikiri nini uongozi wa Yanga ukifanye, ama nyie mashabiki kwa umoja wenu? Anaweza akatokea mtu siku LASTBORN akakupa kesi kaka hataki kukuona Jangwani.
Hii tunasema fukuza kunguru, yani kunguru wote ambao wako against Yanga, against Engineer Hersi. Kwa sababu huwezi ukaiongelea Yanga bila kumgusa Engineer Hersi. Haijalishi ni nini au nini. Amepigiwa kura na mashabiki wanachama klabu ya Yanga, tena kwa idadi nyingi ya kura. Sio useme kwamba kulikuwa kuna mvutano. Over 99 votes zimeenda kwa Engineer Hersi. Leo hii anatokea Mbombo. Nadhani mahakama kwanza ipewe hiyo katiba mpya ambayo imefanyiwa amendment, au wanachama waelezwe shida yao ni nini wanaoitaka kwa Engineer Hersi na vitu vingine viendelee. Sidhani kama ili jambo tulifanyie liwe kubwa kiasi hicho. MZEE Magoma tunamheshimu kwa umri wake na makamu yake, lakini Yanga tunaipenda zaidi. Hatutaki kurudi kabisa kwenye lile bakuli. Lile bakuli limeumiza watu. Watu kuja hapa sio kwamba wamemkasirika na ule mzee, wameona kama Yanga inarudi kwenye bakuli.
Kwenye bakuli.
Hatukubali kabisa kurudi. Na hawa maadui tunatakiwa tulie nao. Engineer Hersi anaweza kukata tamaa. GSM anaweza kaona yuko kwenye klabu ambayo watu wanampinga. Kwa hiyo hawa watu wanatakiwa hata kufukuzwa wanachama, waondoke kabisa.
Na ndio hicho
Haiwezekani miaka 30 wewe kila siku ni kwenye mavitu ya ugomvi tu. Magoma and their friends, his friends, sijui whatever, wote unawasweka mbali, unapokonya kadi za wanachama au unawaacha unawafuta kwenye system za wanachama. Na yule Magoma mimi sijawahi kumuona akivaa jezi ya Yanga, ndio hao wanaojiita wazee wa Yanga.
ndio huko nilikuwa nakuja, hujawahi kumshuhudia
Sijai wewe kama kuna picha ya MZEE Magoma amevaa jezi ya Yanga ndugu yangu.
hata akiwa hajavaa jezi pia.
Oh, mimi sijawahi kuiona mimi hiyo jezi ndugu yangu. Sijawahi kuiona kabisa. Kwa hiyo nadhani hao ni wazee fukuza kunguru.
Sasa LASTBORN, moja kitu ambacho MZEE Magoma alikuwa anakilalamikia kwenye mkutano ulikuwepo, anasema kwamba zile maiki bwana, mpe huyu mpe huyu, yeye alikuwa hapewi.
Yes, niko hapo.
Alikuwa na dukuduku, anaona kama amechukuliwa poa,
Sio kila mtu anapewa maiki, sio kila mtu anapewa maiki. Unajua kwa sababu gani? Sio kila mtu kwanza anahudhuria mkutano mkuu AGM, si ndio? Wanakuja wawakilishi kutoka kwenye matawi watano watano, wanne wanne, wanakuja kwenye AGM. Kule kwenye AGM kuna watu zaidi ya 300, 400. Sasa ukisema kila mtu umpe speaker aongee kipaza sauti, ule mkutano unaweza ukachukua siku 2 mpaka siku 3. Ndio maana tunasema kuna majority rule inawakilisha watu wengine. Tukisema kutakuwa na mikono mitano, haimaanishi ndio wao watano walikuwa wanauliza maswali. Kwa hiyo nadhani yeye kutokupewa mic au kupewa mic isiwe topic ya yeye kwenda kufungua kesi mahakamani. Hii Yanga kuna watu wengi wanataka kuleta mawazo yao, wameshindwa kuifikia Yanga kwa ukaribu. Haimaanishi na wao waende mahakamani kwa sababu ni klabu ya wanachama. Hapana, ina misingi yake na utaratibu wake. Sidhani kama angekuja Jangwani hapa angefukuzwa. Kwa hiyo nadhani mwisho wa siku lazima tuheshimu mamlaka, tuheshimu engineer anachokifanya. Tuwakatae wa maadui kwenye mpira wanaofanya mpira wetu urudi nyuma.
lakini bado mnamkaribisha MZEE Magoma akitaka muda wote na saa yote afike Jangwani.
Yes, Yanga ni nyumbani daima, mbele nyuma mwiko. Kama ataona amefanya makosa sawa, kama mahakama ataamua kuendelea nayo vile. Yanga ni klabu yetu na tunaipenda. Magoma akijisikia kuja aje, lakini tunasema engineer tunaye na tunatamba naye.
Nashukuru sana LASTBORN, mjukuu wa Magoma.
Mimi siwezi kuwa familia ya Magoma ndugu yangu. Naanzaje kwa mimi niko familia ya Mzee Mpili ndugu yangu.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi.
Tunazungumza michezo.